Wa penalty, kitu ambacho kiliwalazimu muda mrefu kupata bao hilo la ushindi ambalo linarudisha furaha ya wana Simba Sports Club ambayo imepotea kwa siku kadhaa baada ya kupoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Hii leo mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wameonyesha kuwa na furaha kwa kile ambacho kimepatikana, huku mwalimu Hitimana Thierry akipata ushindi wake wa kwanza akiwa kama mwalimu mkuu wa Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa inahitaji matokeo kila kukicha mara baada ya mashabiki wao kutokuwa na furaha katika siku kadhaa za nyuma baada ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, licha ya kwamba bado wamesalia katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili, tutakwenda kukisikia kesho kwenye hili game saa 3 mpaka saa 4. Mimi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Asante Nasib kutoka hapo Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo umemalizika dakika chache zilizopita, bao la jioni kabisa kwa mkwaju wa penalty. Simba wanapata alama tatu, vinginevyo wangekuwa wanazungumza mengine saizi. Ilifika mahala ilionekana hali ishakuwa ngumu, lakini watu wanasema mchezo wa soka mpaka mwisho.
It's not over until it's over. Wazungu wanasema filimbi ya mwisho ndio inaamua.
Mkwaju wa penalty ulivyopatikana, wachezaji kama walikuwa wanaokimbia hivi. Yani penalty wachezaji kama kila mtu kama nini. Nafikiri Boko ile ukuta na biashara ile. Wakawa pengine wana kila mchezaji ana dakika hizi afu hali yenyewe hii. Yani maana yake penalty ni muhimu, ndio inatupa pointi 3.
Lakini ku step up kwa Rally ilikuwa ni jambo jema kwamba alikuwa na uhakika wa kwamba anaweza kawapa Simba penalti ya ushindi. Na ndicho ambacho kimetokea. Moja kati ya penalti nzuri sana. Na yeye ni mpigaji mzuri sana wa penalti. Kwa hiyo sikushangaa kumuona yeye akisogea na wengine inawezekana ikatafsirika kwamba wanakimbia, lakini kwamba kama Bwali akasogea, Bwali kama amesogea pale, basi wengine tu tumwachie nafasi.
Inawezekana au majukumu washajuana, penalti ikitokea mpigaji na tusubiri.
Lakini naamini ilikuwa ni alama tatu muhimu sana kwa kocha Thierry Hitimana.
Ya, ilikuwa of course walipotoka ilikuwa pointi 3 kwao ni muhimu mno.
Pasipo kujalisha timu imechezaje. Muhimu sana pasipo kuangalia timu imechezaje. Haya mengine kwa sababu mnapata nafasi ya kufanya kufanya uchambuzi wa mechi yenu iliyopita na mechi inayokuja, inaweza ikawa ni jambo lingine zuri kwa mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi kuona mara gani ambapo timu ilikuwa ina mapungufu na kuyarekebisha mapungufu kwa ajili ya mechi inayokuja. Lakini ukiangalia bado timu ina struggle sana katika namna ya kutengeneza nafasi, waliita zile kila pass kwa ajili ya kuweza kupata goli au magoli. Hii ndio changamoto ambayo unaiona kwa Simba. Rally anachezeshwa nyuma mshambuliaji ni kweli, lakini bado ni pasa moja mzuri sana, lakini katika maamuzi tofauti na namna ambavyo Simba tulikuwa tumeizoea kwamba yule mtu anasema hapana, mimi ndo nafanya maamuzi ya mwisho, pasi hii. Hii ndo kila pasi ya labda Luambano kufunga, kwa maana labda Boko au Kagere au Chris Mugalu au yoyote yule ambaye atakuwa amefungua katika space ambayo kutakuwa na upenyo wa yeye kuweza kufunga. Huyo mtu anakosekana kwa upande wa Simba, na ndio maana unaweza kaona Simba wanaweza wakashambulia na build up yao ikawa nzuri sana, wakasogea mpaka katika final third ya timu pinzani, lakini nani wa kuamua kwamba hii ndio pasi ya mwisho ama hawa jamaa wanacheza katika low block kama ambavyo Polisi leo wamecheza, walikuwa wanasubiria Simba kiasi kwamba ilikuwa namuona Tariki pamoja na Adam wanasogea mpaka katika mstari wa katikati wa Polisi, kuongeza idadi ya wachezaji wengi katika eneo la kujilinda la Polisi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao ni wabunifu mno wa kuweza kuamua namna gani ambavyo anaweza akawafungua timu pinzani. Na of course majukumu hayo alikuwa nayo Miquissone, alikuwa nayo Chama. Kwa Simba kwa hivi sasa mzigo unaonekana kuwa kwa Rally, lakini Rally bado na yeye anaendelea
Kuvaa viatu vizito.
kuvaa viatu ambavyo naona ni vizito sana. Ni bora akiwa anatokea umbali mrefu katika eneo la kati la midfield, alafu akawepo mtu mwingine ambaye anaweza akawa ni mbunifu zaidi wa kufungua defense ya timu pinzani. Lakini kwa style wanaocheza wakikutana na timu ambazo zinacheza kama Polisi, alafu ni wazuri kwenye kwa maana ile counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, na ni wazuri wa kutumia nafasi, nafikiri Simba watakuwa wanaendelea kupata wakati mgumu sana kwa aina ya timu ambazo zinacheza, kwa mfano wa Polisi Ambazo zinacheza katika low block, alafu wanakuwa na idadi kubwa sana ya watu katika eneo lao la kujilinda, na wanahitaji uwe na mtu ambaye ni mbunifu sana kwenye kuwafungua ili ukatengeneza nafasi za magoli.
We Bwakila.